Hivyo mtu anapoanza kuacha kuambatana na mme wake, masomo haya yatakusaidia mpaka kwenye maisha binafsi. Yatakusaidia kwa namna ambavyo unaweza ukapiga hatua kwenye kuifanya kazi ya Mungu kanisani. Itakusaidia hata kwa namna ambavyo unaishi na familia yako nyumbani. Hatua ya kwanza ambayo mtu anaipitia, hatua ya kwanza ni hatua ya kujipangia. Ibada hapa kanisani iko juma ngapi? Jumanne na Alhamisi. Iko Jumanne saa ngapi? Saa 10. Na Alhamisi saa 10. Na kitu kingine Jumapili saa ngapi? Saa 3. Mtu ambaye ameanza hatua ya kwanza ya kujipangia, natakiwa niende kanisani Jumanne na Alhamisi na Jumatatu kulingana na ule muda ambao tumekubaliana na tumeambiwa na mchungaji wetu kiongozi. Mimi badala ya kuja muda huo labda saa 10 jioni Jumanne, mimi natoka nyumbani saa 12 kasoro. Inamtosha mchungaji kuniona kwamba nilikuwepo. Mtu anayeanza kujipangia hata yeye hajui, anajikuta anaanza tu kwenda kinyume na taratibu za kusanyiko. Kama huwa huoni hatia, jamani nimechelewa ibada, yani jamani neno ameshaongea, labda ndio lilikuwa neno langu. Huwa tunakimbilia kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu tunaamini Mungu anaongea na sisi kupitia watumishi wake. Je, hapa nimeongea tangu masaa hayo yote, lakini sio kwamba yote niliyoongea ni ya mtu mmoja. Kila mtu amekinga sahani yake. Huyo anachota, hii ya kwangu, hii ya kwangu. Na wale wana tabia, wale kuna Wakristo wana tabia, hilo hilo la fulani. Tabia hiyo mbaya sana na ishindwe kwa jina la Yesu. Yaani usione lile la fulani. Na ndio maana tuna tabia kanisani, kuna wakati mchungaji Mungu anamvuvia kutukemea. Kuna wengine wanashangilia kwa sababu wanajua, sema sema tupone. Kumbe wanasema amekomeshwa, mwambie. Kila linalotamkwa linatuhusu. Kama sio leo, litanihusu kesho. Kwa hiyo tabia ya kujipangia ni hatua. Kuna kucha tu asubuhi, wewe umeolewa, mme wako ndio kiongozi wa familia hiyo. Kumekucha asubuhi umeshafungasha. Yani naona leo kama roho inaniambia niende kwa shangazi. Umeaga? Umeomba ruhusa wewe? Huwa tunaomba ruhusa. Yani kuna button ukijua kuzibonyeza utakula mema ya nchi. Mimi kuna wakati huwa najiuliza, hivi baba ananiaminije? Ananiruhusu naenda Marekani, naenda mwenyewe, na anajua ninaenda kufanya kazi. Hivi anajua naenda kuongea nini? Lakini moyoni ninashawishika kwamba yamkini kuna kitu kimemthibitishia kwamba nikienda sitamwaibisha Yesu, sitalitukanisha jina la Bwana. Haleluya. Yaani unaamka tu unajipangia, leo anayetaka kula akapike mwenyewe. Leo sina mudi ya kupika. Kwa hiyo mme wako na yeye aingie jikoni apike. Wakati wenzio hata vyombo anavyolia baba ni vyombo maalum. Yaani aviliwe eti tusijui, pelekeni mpelekeni, haviguswi. Naendaje? We chukua tu aje akukute mama. Kwa sababu anajua hivyo aviliwi na kila mtu. Huwa kina mama eti vile vyombo vizuri vizuri vile wageni wakija ndio vinatolewa. Wewe yule baba analishiwa tu kwenye maplastiki. Mwekee kwenye sahani nzuri. Msevu chakula sio kama mama ntilie anavyosevu. Unaweka na madoido kidogo pale, unaweka na kanyanya kamefanya hivi, unaweka na katango kamekaa hivi. Unakatengeneza kamlo, yani kamlo kanakuwa kama vile kanapelekwa kwenye mashindano vile. Hata akikaangalia alikuwa hana hamu kuu ya kula, hebu nipe nijaribu kidogo. Nijaribu, anakula piu, anamaliza.
Kuna mwingine anasema sasa huko anaenda wapi? Huko ndio niko kwenye kujipangia kwenyewe hayo. Kwa hiyo tukatae kabisa hatua ya kujipangia. Huwa inaanza tu, kila kitu huwa ni hatua. Hata uumbaji, Mungu aliumba siku ya kwanza ilikuwa hatua. Kuna vitu akafanya. Siku ya pili, mpaka vikaja kila kitu, Biblia inasema ikakamilika. Kwa hiyo tusiende hatua ya kujipangia. Sema Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakataa hatua ya kujipangia kuelekea uasi katika jina la Yesu. Nifungue macho ili kila hatua ya maisha yangu iwe ni ya kuambatana na mchungaji wangu, na mume wangu, na familia yangu ya kiroho kwa jina la Yesu. Amen.